Pastor Silas Saro. Sisi sote wanadamu.
Karibu tena mpenzi mtazamaji unayetazama runinga ya Hope Channel Kenya, kituo kinachokupa mwanga katika jamii. Ama kweli siku ya leo ni siku ambayo imenipendeza sana, na swala hili zima la kiama hata mimi mwenyewe nimeanza kutafakari na kuwaza. Kumbe katika kitabu cha Biblia kimeongea kuhusu alama ya kiama na Yesu akiwa ishara inayotoka ikishuka. Katika Kurani pia tumejifunza katika sura ya 43:61 ya kwamba Yesu ama Isa ndiye alama ya kiama, kinaanza kutukaribia. Pengine nataka kujiuliza swali, kinaanza kutukaribia kutoka wapi? Kutoka wapi? Huyu Yesu anashuka kutoka wapi? Huyu Yesu anashuka kutoka wapi? Ama hichi kiama kinaanza kutukaribia kutoka wapi? Pengine nije kwako mchungaji, uweze kutusaidia, manake pengine sasa hapa tunajua kwamba uende kawe kuna mahali amejifinyilia kidogo, lakini atatoka. Ama ni sehemu gani hiyo?
Asante. Yeye mwenyewe katika pengine ni nukuu tu katika maneno yake mwenyewe katika kitabu cha Yohana 14 aya kwanza hadi 6 alisema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi.
Naam. Naam. Naam.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, la sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandaa, nikimaliza nitakuja ili niwakaribishe kwangu, ili mahali mlipo nanyi muwepo.
Mna makao mengi, waambie. Naam. Nanyi ni muwepo. Naam.
Kwa hivyo mahali Yesu alipo tuwepo. Sasa basi aliyatamka kabla hajapaa, lakini ilifika kipindi alipaa.
Oh.
Hapo ndipo mahali nataka nizungumzie, itueleweshe yuko wapi sasa hii, maana yeye alisema atakuja, mataifa wataomboleza.
Naam.
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ni ya kwanza aya yake ni ya 10.
Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 1 aya 10 na inasema hivi: walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, huyu ni Yesu akienda zake, tazama watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe.
Naam. Naam. Yes.
Aya 11 wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu
Naam.
Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni.
Naam. Kwa hivyo atakuja kutoka mbinguni.
Mbinguni. Kwa hivyo sasa hii yuko mbinguni.
Yuko mbinguni. Asante sana. Kwa hivyo sasa hivi huyu Yesu yuko mbinguni na atarudi kutoka mbinguni.
Kabisa.
Pengine niulize Mwalimu Onyango, ni ipi dalili ya kiama?
Naam. Kabla ya dalili mwenyekiti, hata Qur'ani inathibitisha kwamba huyu Yesu yuko mbinguni.
Naam.
Qur'ani inasema katika Sura An-Nisa sura ya 4 aya nambari 158 inasema, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, na Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi na mwenye hekima.
Naam. Naam.
Na tulisoma katika Qur'ani jana 67:17 kwamba Mungu yuko mbinguni. Kwa ina maana Yesu yuko mbinguni, maana alinyanyuliwa kwake. Kwa hiyo dalili zinapokaribia, anakaribia kushuka kutoka kule kwenye makao ambayo alikwenda kuandaa.
Naam.
Mwenyekiti anatuambia anakuja hivi sasa.
Naam.
Na mwenyekiti.
Asante sana. Pengine tuongee kuhusu hizi dalili, maana sasa tushajua ya kwamba anakuja. Na mpenzi mtazamaji, una kibarua cha kujitayarisha, maana hatujui siku, saa wala dakika. Kazi kwako. Hizi dalili ni gani, Mwalimu Onyango?
Hizi dalili Yesu alizungumzia. Na swali zuri mwenyekiti.
Naam.
Unajua wanafunzi pia walitaka kujua nini dalili ya kuja kwako.
Walikuwa na wasiwasi, wakaanza kuuliza.
Walikuwa na wasiwasi.
Unajua, nikiangalia vizuri hata Yesu pia walikuwa wamemsonga sana.
Ikanikumbusha mwenyekiti, kuna wakati jamaa alikuwa ametolewa kazi ya uvuvi. Akamuuliza, sisi tumekufuata tutapata nini basi? Maana kama amezoea kupata kipato kila siku cha tisa na yale mengine, akaona hapa kuna hasara.
Lazima. Hii kazi ya kumfuata Yesu ina faida yake. Na inasemaje kuhusu dalili?
Inasema hivi 24, wacha tuanzie hata moja.
Naam.
Yesu akaenda zake akatoka hekaluni na wanafunzi wake wakamwendea ili kumuonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamjasoma, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hata hapa hata jiwe moja juu ya jiwe ambalo halitabomolewa.
Bomolewa.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea tena kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini? Nao ni dalili ya kuja kwako na siku ya mwisho wa dunia?
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Kwa hivyo tayari mwenyekiti, hili ni onyo la kwanza linakuja, udanganyifu.
Naam. Udanganyifu.
Kwa hiyo angalieni mtu asiwadanganye.
Asidanganye.
Kwa nini? Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Naam.
Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado.
Naam. Bado.
Kuna dalili ya kwamba mwenyekiti, kutakuwa na matukio, wadanganyifu watatokea, alafu wengi watakuja pia kwa jina lake.
Naam.
Lakini naambia hizo tu ni dalili za mwanzo mwanzo, ule mwisho bado. Wacha nisome tu aya mbili chache alafu niwachie hapa. Inasema, naendelea kusema, nanyi mtasikia habari ya vita, tushasoma.
Naam.
Inasema kwa maana taifa liondoka kupigana na taifa, ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Na tumekusudia hii mwenyekiti limeonekana mara kwa mara. Ndio unaona leo kukitokea nabii au mtu anatabiri njaa, hajatabiri, bali amekopi unabii wa Yesu. Maana hakuna kitu anatufundisha. Njaa ilikuwepo tangu zamani, matetemeko yamekuwepo. Kwa hiyo hizi ni dalili zinakuja nyingi. Chini anasema manabii waongo wengi watatokea duniani. Kwa hiyo miongoni mwa dalili mwenyekiti ndio hizi zimezipanga hapo.
Naam. Asante sana. Mtumishi wa Mungu, unajua tunaongea kuhusu dalili ya siku za Kiama na tunajaribu kuangalia vizuri. Ameongea kuhusu vita, tetesi na taabu na njaa na taabu nyingi ambazo zitakazokuja, watu kupigana na mpaka wengine ukosefu wa kazi, dhulma zinazidi kuongezeka.
Njaa.
Hizo ni dalili za siku ya Kiama. Je, inamaanisha kwamba ni wakati wote kutoka sasa?
Ni wakati wowote na mambo mengi yameendelea. Kuna ishara moja ambayo ndio inaonyesha tuko wakati wa hatari sana.
Naam.
Kabla sijatoa hiyo ishara ambayo ndio ya mwisho, ili inapoonekana ijulikane ya kwamba basi yuko mlangoni mno, ninaomba nizungumzie matukio ambayo yalitokea, ambayo katika Luka 21:25 nasema tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota.
Naam.
Hii ni kati ya dalili ambazo zilitokea mwaka 1780. Jua lilitiwa giza, kawa giza totoro, na wakati wa usiku mwezi nao ukatiwa nini?
Naam.
Ukawa mwekundu kama damu. Hiyo ni ishara, na sio ile ambayo wanaita eclipse. Hiyo ilikuwa ni tukio ambalo lilitukia, ambalo la kipekee sana.
Naam.
Na ilipofika mwaka 1833 nyota zilianguka, kumaanisha hizi ishara zilitimia.
Naam. Mtimia.
Lakini ishara gani ambayo ni ya kufunga historia ya dunia ambayo saa hii tunaiona imeenea?
Naam. Naam.
Ni katika kitabu cha Mathayo 24 aya ya 14.
Naam. Mathayo 24 aya 14.
Mathayo 24 aya 14 ambayo Biblia inasema hivi: tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Naam. Kwa hivyo mwisho umekaribia.
Umekaribia.
Maana sasa hivi kila sehemu injili inahubiriwa. Kila sehemu habari njema zinahubiriwa.
Naam.
Si kwenye runinga, barabarani, njiani, makanisani na sehemu mbalimbali watu wanahubiri habari hizi njema. Kumbe hii ni dalili ya mwisho. Maana alisema hapo ndipo ambako mwisho utakapotokea.
Alafu ile andiko ni zuri, si kwamba habari njema itaaminiwa, bali itahubiriwa kuwa ushuhuda kwamba ilishahubiriwa kwa watu.
Naam. Kuwa ushuhuda. Usipokubali, wewe ukubali.
Hata uchukue simiti na pambo utie kwenye masikio, lakini ishahubiriwa. Basi wewe utatoa habari yako siku ya Kiyama.
Naam.
Naam.
Pengine niulize mwalimu, kuna mtumishi wa Mungu Timotheo.
Naam. Naam.
Kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya 3 anasema tena ufahamu ya kwamba siku za mwisho. Siku za mwisho. Sasa hapa unajua nikiangalia kitabu sasa, nikiangalia kitabu cha Timotheo kinanifurahisha.
Alafu mwenyekiti, kabla ya Timotheo kuna kitabu cha ndugu zetu hapa, tusiwasahau pia.
Naam.
Katika hiyo habari kuna sura moja inaitwa Suratul Hajj, sura 22.
Naam.
Katika hiyo habari ya dalili tu, aya ya pili inasema hivi, naomba niisome.
Aya ya pili. Naam.
Inasema, siku mtakapokiona hicho kiama, kila mwanamke anyonyeshaye atamsahau amnyonyeshaye.
Naam.
Yaani mwanamke atasahau mtoto wake kwamba huyu ndiye wangu namnyonyesha, toba hapo mwanangu tumeumia.
Atasahau mtoto. Na si kawaida. Si kawaida.
Na kila mwenye mimba ataizaa mimba yake.
Naam.
Kwa hiyo hata kama una mimba siku mbili unamtoa kitoto kinaruka kalamu hicho kinaenda.
Kinaenda.
Kishatoka.
Aha.
Hapo tumeumia. Kabla ya wakati wa kufika. Na utawaona watu wamelewa. Kumbe hawakulewa, lakini ni adhabu tu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo utaona mzee anapiga mataa ile 77 nini, kumbe si ulevi wa kawaida.
Si ulevi wa kawaida, ni adhabu Mwenyezi Mungu.
Ni adhabu ya Mwenyezi Mungu. Aya 7 inasema, Qur'ani pia inafurahisha. Na kwamba kiama kitakuja, hapana shaka ndani yake.
Naam.
Kwa hakika Mwenyezi Mungu atawafufua waliomo makaburini. Kwa hiyo pia ufufuo unakuja,
Kwa hivyo kumbe ufufuo utakuwepo siku ya Kiama, ufufuo utakuwepo.
utakuwepo.
Unajua napendeza sana na hii aya inaoanisha na kunasibisha aya nyingi ndani ya Biblia. Lakini tukiangalia vizuri Timotheo anasema, lakini ufahamu siku za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. Alafu kinanigusa watu watakuwa, kitu kimenigusa sana, watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Sasa naomba unisaidie, hizi yale aliyoongea Timotheo yanahusu kweli nyakati hizi ama bado wakati huo haujafika?
Naam. Yanahusu. Angalia dunia leo, watu wanajipenda wenyewe.
Naam.
Watu wanapenda vitu, kama ni vitu awe navyo. Na hapo kuna point umeongea kuhusu dhuluma. Mtu anadhulumu wenzake ili yeye apate, afaidike yeye, heri ya muumize mwingine lakini afaidike
Afaidike. Naam. Na hii dhuluma imekuwa nyingi sana mpaka makanisani.
sana. Hata makanisani ndio naona wengi wanauana madhabahuni, ndio maana hata vyeo watu wanauania vyeo.
Naam.
Ni kwa sababu gani? Dhuluma. Dhuluma, kujipenda nafsi. Lakini chairman, kuna kitu ambayo nimeona hapa aya ya 5 katika hiyo Timotheo wa pili sura ya 3 aya 5 imenigusa sana kuhusu waumini wa siku hizi za mwisho.
Naam. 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 Naam.
Inasema hivi, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, au nao ujiepushe nao. Wenye mfano wa utauwa, utakatifu, lakini wengi wa waumini wa siku hizi mfano wa utauwa.
Wa utauwa. Utauwa ni utakatifu. Naam.
Ukimwangalia ni mnyenyekevu mno, akibeba Biblia ni mzuri sana, akivaa vizuri tai na koti, unaona ni mnyenyekevu, lakini nyuma ya pasia yeye ni msherati, mzinzi, muongo, mchawi, mshirikina.
Kwa nje. Kwa nje. Kwa nje. Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo mbele za macho ya wanadamu anajiona ni mzuri mno, lakini katika rekodi ya mbinguni yule mtu ana madoadoa kwa mienendo na tabia anazoishi.
Yuko sawa. Hakuna kitu. Na nimegundua kwamba kuna vitabu, mpenzi mtazamaji, ambavyo vitafunguliwa. Hey. Na hivi vitabu vikifunguliwa, Onyango, si kama itakuwa namna gani? Ni vitabu vya kumbukumbu vya mambo ya sasa ama yale ya kale pia yako ndani?
Swali zuri mwenyekiti.
Naam.
Na hata kabla sijakuja kwa hilo lako, hivi vitabu vitakaofunguliwa kuna rekodi itachukuliwa hapa.
Naam.
Hebu nisome Ufunuo 14:13.
Naam.
Inasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa maana matendo yao yafuatana nayo. Kumbe baada ya kifo matendo yashaandikwa kwenye vitabu, merekodi.
Kabisa.
Kwa yale atakaofunguliwa ni yale ambayo alikuwa na dhuluma ya kudhulumu inaandikwa hapo.
Iko hapa ndani.
Oh, ulipora nani? Inaandikwa pale ndani.
Naam.
Uliiba, ulipiga ngata, au nini kabare?
Naam.
Pale pia. Ulipiga ramli pale pale.
Naam.
Ndio unaona mwenyekiti, matukio ndio ile siku ya kiama yote yametimia mpaka kwenye maeneo ya ibada. Kama vile mwenyekiti amesema kuhusu vyeo. Kuna andiko moja kwa naangalia kwenye Biblia pia, Mungu anasema kwa Timotheo, usipende cheo au msipende kuwa viongozi.
Naam. Usipende cheo sana.
Lakini leo bwana, mtu asipoitwa kiongozi unaona kama kwamba labda ni yeye ni duni sana.
Wewe bwana, kiongozi jina zuri bwana. Kuitwa kiongozi ni sifa. Ni sifa njema. Lakini hata Mungu anasema heri kuwa mtumishi kuliko kuwa nini?
Kiongozi.
Kiongozi.
Nimefikiria, nimekumbuka kuhusu kitabu cha Mhubiri 12 aya 13 na 14.
Naam.
Maana unajua ndani ya dunia hii wengine hutoa maneno tu, mambo ya maneno tu, kumbe maneno pia nayo yanamata katika ufalme wa mbinguni.
Sana.
Pengine Mwalimu Onyango uweze kutusomea nasemaje?
Andiko zuri linasema, kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au baya.
Naam. Kila neno. Unajua nimejaribu kuangalia vile watu wanapenda kuachilia maneno. Kuna maneno ya mzaa. Maneno ya mzaa. Mtu nakuta labda Ni mwanaume anamtania mwanamke, anamwambia yule mzuri sijui ni nini nini. Maneno hayo.
Yaani unamaanisha si vitendo tena, kwa sababu tulianza na vitendo vizuri, mpenzi mtazamaji, tukasema kwamba vitendo utakavyofanya vitaletwa hukumuni, lakini sasa kuna nyongeza.
Naam.
Nyongeza hii hata maneno unayoyatoa. Ina maana maneno unayoyatoa pia yatakuwa sehemu katika kukuhukumia wewe.
Naam. Na maneno yanaweza kuwa ya kutamka na hata ya kuandika. Kwa nini nasema hivyo? Kuna watu wanaandikaga message alafu wana delete. Lakini malaika wa mbinguni wamechukua hiyo, wamenukuu.
Wamenukuu. Naam.
Kila neno lisilo maana mwanadamu analolitoa pia atahukumiwa kwalo. Kwa hivyo ni kujitunza kwa maneno, kwa mawazo na hata matendo. Ili jambo la maana sana. Ndio maana hukumu hii ni ya haki.
Naam.
Hakuna dhuluma hapo. Hauongezewi wala upunguziwi, unalipwa chako.
Yaani mpenzi mtazamaji, tunaongea kuhusu kiama na siku ya kiama. Na ni kweli tukiangalia katika matukio yalivyotokea katika Biblia tangia mwanzo huko nyuma, tumegundua ya kwamba historia inaelekea kukamilika, ya kwamba kiama kinakaribia, na matukio yanavyotokea hivi punde katika ulimwengu na katika serikali na matukio mengi yanayofanyika. Migomo imekuwa mingi sana, watu wanagoma, kumekuwa na hali ngumu sana ya maisha, njaa imezidi, taabu imekuwa shida, hali siku hizi paka katika hali zetu za kijinsia na familia zimeanza kubadilika, mpenzi mtazamaji. Kwa sababu hiyo tu, jipange vizuri, kiama kinakaribia. Pengine Mwalimu Onyango,
Naam.
kwa kuweza kuhakikisha kwamba tunajaribu kuweka msomaji msikilizaji sawa sawa au mtazamaji mahali pazuri, unadhani ya kwamba neno gani ambao uko nalo ungeweza kumwambia mtazamaji ili kuhusu kiama?
Kuhusu kiama, kwa upande wa ndugu zetu Waislamu, kuna sura 1:99 inasema kwamba itakapotetemeshwa ardhi na mtetemeko wake, na itakapotoa ardhi mizigo yake humo, binadamu akasema wakati huo, oh, ina nini leo ardhi?
Naam.
Siku hiyo itatoa habari zake zote, kwamba Mola wake atafunua, atakuwa amefunua yaliyomo ndani ya ardhi. Yani siku hiyo ni siku ya malipo.
Naam. Naam.
Kwa hata katika ndugu zangu ambao wanatazama sehemu mbalimbali, ni kwamba kiama kipo na matukio ya siku ya kiama yatakuwa ni machungu mno.
Naam. Kweli sana.
Kwa ni vizuri ufanye maandalizi kwa sasa, maana hili tukio ni kwa hakika linakuja.
Linakuja.
Naam.
Asante sana.
Naam.
Pengine nirudi kwako mchungaji.
Naam.
Unajua tunaongea kuhusu siku ya Kiama na ni siku ya malipo.
Naam.
Na najua wachungaji pia hapo pia hawajakosekana kwa hiyo kundi.
Naam. Naam.
Na pia wale ambao si wachungaji pia kwenye ile kundi liko.
Naam.
Sijui wewe una ujumbe gani kwa mtazamaji kuhusu siku ya Kiama?
Mimi naweza kusema hivi, siku ya Kiama ni ya hakika, sio mzaa, sio mzaa.
Si ya kubahatisha.
Kuna wengine wanasema mbona tujaiona mababu na mababu wamezungumzia hii siku inakuja, dalili zinaonekana, na shetani anajua hiyo siku imekaribia sana, karibu sana, na anabidii, na analotaka ni kuhakikisha mwanadamu amechelewa alale mauti kabla hajajiandaa.
Naam. Naam. Na anabidii sana kumpotosha mwanadamu. Naam. Naam.
Kwa mfano, nimependa kitabu cha ndugu zetu Waislamu, imezungumzia vile shetani siku ya Kiama atafanya. Sijui kama na muda tuweze kusoma katika Suratul Ibrahim sura 14 aya 22.
Sura Ibrahim 14:22.
Suratul Ibrahim, sura ya Ibrahimu sura 14 22. Shetani siku ile ya mwisho, kulingana na kitabu cha ndugu zetu, kuna pointi ambayo nimeipata pale ambayo inaweza kusaidia mtazamaji kwa habari ya shetani.
Naam.
Inasema 14:22 Sura Ibrahim, na shetani atasema itakapokatwa hukumu ya kwenda wewe kwenu peponi na wabaya kwenda motoni, atawaambia wale maasi watakaong'ang'ania, Mwenyezi Mungu alikuahidini ahadi ya kweli na leo ameitimiza, nami nimekuahidini lakini sikukutimizieni.
Naam.
Ibilisi atakataa, eh? Wala sikuwa na mamlaka juu yenu ya kukulazimisheni kunifuata, isipokuwa nilikuiteni tu nanyi mkaniitikia.
Naam. Naam. Aha.
Basi msinilaumu.
Aha.
Ibilisi anajitoa.
Endelea.
Aha.
Endelea.
Amejitoa hapo.
Bali jilaumuni wenyewe.
Naam.
Siwezi kukusaidieni wala nyinyi hamwezi kunisaidia.
Asante. Kwa hivyo shetani anasema hamwezi kunisaidia, mimi siwezi kuwasaidia.
Aha. Aha. Na mimi nimejitoa.
Sikuwalazimisha, niliwaiteni juu tu.
Naam.
Njoo uzini na ukaja kazini. Lakini shetani atulazimishi, ataruka.
Ataruka.
Kwa hivyo tumng'ang'anie Yesu, yeye ndiye wetu.
Jukumu unalo. Mpenzi mtazamaji, nataka nikwambia kwamba kiama kinakuja. Jukumu ni lako. Hata ibilisi pia naye atahepa, aseme mimi sikuwa upande huo. Nilikwambia njoo uzini na wewe ukaja ukazini. Njoo ufanye maasi na wewe ukaja mafanya maasi. Nataka nikwambie Mwenyezi Mungu ameweka kiama na kinakuja, na njia ya kuweza kukiepuka, mkubali huyu Yesu Kristo.
Amen.
Anasema anayekuja kwangu sitampokea kwa kamwe, sitamtema kamwe, nitampokea na sitamwacha. Biblia inasema kwamba njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha.
Amen.
Nawakaribisha kwa Yesu Kristo. Kiama kisikupate ukiwa nje ya Yesu. Ukiwa ndani ya Yesu, hakika utaokoka. Nataka niseme hivi ya kwamba Mungu wa neema akapate kukubariki mpenzi mtazamaji, na pengine mtumishi wa Mungu utufungie kwa ombi.
Tunaomba. Asante Mungu uishiye mbinguni kwa nafasi na fursa hiyo umetupa kujifunza kwamba kweli kiama kipo na tunafaa kufanya maandalizi. Jalia yule mpenzi mtazamaji ambaye anaangalia kule mbali ili aweze kufanya matayarisho yake, ili ibilisi asiweze kumdanganya na kumvuta nyuma asifanye maandalizi ujapo mara ya pili. Endelea kuwa nasi na utubariki sote pamoja, kwa jina lako tunaomba.
Amen.
Amen.
Asante sana mpenzi mtazamaji unayetazama runinga Hope Channel Kenya. Kimekuwa Chimba Chimbua ndani yetu katika ukumbi huu wetu. Nimekuwa na mtumishi wa Mungu Fred Onyango na vile vile nimekuwa na mchungaji Vincent Giteya. Mimi ni wako Martin Ndaa. Hadi wakati mwingine, wakati huu, mahali hapa. Zidi kubarikiwa.
Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Japo wewe ni mweupe, japo mimi ni mweusi, japo wewe ni tajiri, japo mimi masikini. Sisi sote wanadamu, jamani, Mola wetu ni mmoja. Sisi sote wanadamu, jamani, Mola wetu ni mmoja.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ukikutana na yule, mchukulie jirani yako, kisha mpende jirani kama ilivyo nafsi yako. Ukikutana na yule. Pastor Silas Saro. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Japo wewe ni mweupe, japo mimi ni mweusi, japo wewe ni tajiri, japo mimi masikini.
Ujambo mpenzi mtazamaji unayetazama runinga ya Hope Channel Kenya, kituo kinachokupa mwanga katika jamii. Napenda kuchukua fursa hii nikukaribishe mpenzi mtazamaji katika ukumbi huu wa Chimba Chimbua. Kila wakati na kila mara tunapoketi na kutafakari katika ukumbi huu, mambo yanakuwa sawa sawa. Hivyo basi, mchana wa leo napenda kukaribisha ili kusudi uweze kukutana na walimu wangu tunapozidi kuendelea na mafundisho haya. Pengine nimkaribishe mwalimu upande wangu wa kushoto. Karibu sana mwalimu.
Ujambo mtazamaji, mimi ni wako mwalimu Fred Onyango, karibu sana.
Asante sana mwalimu Fred Onyango kwa kuchukua fursa hii kukaribia katika ukumbi huu katika Chimba Chimbua ya siku ya leo. Pengine niingie upande wa pili nimkaribishe mwalimu, na mwalimu huyu ni mwalimu ambaye nampenda sana. Pengine waelezee tu jina lako, wewe ni nani, alafu tuendelee.
Asante ndugu mtazamaji na kusalimu ujambo. Kwa jina ninaitwa Vincent Giteya, ni mchungaji, na karibu sana katika ukumbi huu ili tuweze kuangalia maneno ya Mwenyezi Mungu.
Asante sana mchungaji Vincent Giteya ambaye amepata fursa hii ya kuwa pamoja nasi katika ukumbi huu wa Chimba Chimbua. Jina langu ni Martin Ndaa. Basi bila kupoteza muda, pengine mwalimu Onyango utufungulie kwa ombi.
Tunaomba. Mungu wetu na mfalme wetu wa amani, tunakushukuru kwa nafasi na fursa ya kipekee umetupa ili kwa kusudi kubwa kujifunza na kusikia neno lako. Tunapoanza tunahitaji Roho yako atuongoze mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Bariki pia mtazamaji, kwa jina lako tunaomba. Amen.
Amen. Mpenzi mtazamaji, Mambo mengine wakati mwingine yanaangaliwa katika mtazamo tofauti, lakini siku hii ya leo tunaangalia swala la siku ya malipo, siku ya Kiama. Siku ya Kiama ni siku ya malipo, na wengi mpaka sasa bado hawajatafakari na kuangalia katika maandiko ya Mwenyezi Mungu. Je, kiama ni nini? Na hichi kiama kinachotajwa ama siku ya malipo itakuwaje kuwaje katika siku ya malipo? Siku ya leo tunataka tuchunguze, tuangalie mpenzi mtazamaji, na walimu wako hapa, tuingie ndani na tuzame, tuangalie katika kuchimba na kuchimbua, tuangalie je, siku ya kiama na malipo itakuwa namna gani? Pengine niulize tu mchungaji, siku ya kiama, siku ya kiama, kiama ni nini haswa? Maana wengi mpaka sasa hawajajua siku ya kiama, lakini kwanza kiama chenyewe ni nini?
Asante mwenyekiti kwa kuweza kunipatia fursa hii ili tuweze kuangazia kuhusu kiama.
Naam. Naam.
Kiama kwa lugha rahisi ni siku ya malipo. Tunajua tunapoishi katika ulimwengu huu, mahali ambapo tunaishi, tumewekwa kwa muda na kwa makusudi.
Naam. Naam.
Haswa tunapoangalia mwanadamu alipoanguka dhambini, Mungu alifanya mpango wa ukombozi, akakombolewa.
Naam. Naam.
Na alipokombolewa alipewa nafasi ya kufanya maamuzi. Na maamuzi haya yanampelekea alipwe mema ama mabaya. Pengine niweze kudhihirisha kwa maandiko kuhusu jambo hili.
Naam. Kabla hujaenda kwa maandiko, umesema kwamba kiama ni siku ya malipo.
Naam. Naam.
Na unajua watu wengi wamezoea kuona malipo ni sawasawa na kama kufanya kazi alipwe mshahara, ama kufanya kazi nito ni ajira ile, ameajiriwa mahali alipwe.
Naam.
Pengine nikusumbuze kidogo, nimuulize huyu mtumishi wa Mungu, malipo haya ni sawasawa na malipo yale ya kazi na ajira, ama haya ni tofauti?
Wanasema biashara asubuhi, jioni mahesabu.
Naam.
Kwa haya malipo si ya ujira, ni malipo ya matunuku ya matukio yako na madhambi yako na yale uliyofanya mema na mabaya siku ya Kiyama.
Naam.
Yaani ni siku ambayo vitabu vitafunguliwa na hukumu itatolewa.
Naam. Naam. Kwa hivyo hino ni siku tofauti, mpenzi mtazamaji, siku ya hukumu itakapowekwa na vitabu vitakapotolewa, malipo ya mema na mabaya, si mshahara. Kwa sababu unafikiria kwengine kwamba uende kawa ni mshahara, lakini nataka nikwambia kwamba si mshahara. Kiama ni siku ya malipo ambako mema na mabaya yatawekwa wazi, kama vile wanavyosema weledi ya kwamba ni parawanja, itawekwa wazi peupe, na kila mtu atapata kuona kwamba makosa yake aliyofanya ni yapi na wema aliyofanya ni gani, apate nafasi ima uingie paradiso au uingie jehanamu. Pengine mtumishi wa Mungu, kuna aya ulitaka kutupatia wewe kuhusu kiama, huenda ikawa ni vizuri tukapata kufahamu pamoja na mtazamaji siku ya leo.
Asante, nilikuwa naomba niweze kuangazia kitabu cha Wagalatia 6 aya ya 7 na ya 8 ambayo inasema hivi: msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Naam.
Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele.
Naam. Naam. Wa milele.
Ina maana kwamba ndani ya maisha tunayoishi ya kila siku, jua linapochomoza hadi kuweza kuzama pande wa magharibi, ni kumaanisha kwamba yote tunayoyatenda, na ndio maana andiko limesema apandaye katika mwili, katika mwili wake atavuna uharibifu.
Naam. Chini linapotua. Naam. Naam. Naam.
Ina maana vitendo vyote vilio tunavyovitenda, aidha ni kwa mawazo, kwa maneno ama kwa mienendo, tutalipwa.
Naam. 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 Pengine tulia tu hapo kidogo, nataka nirudi upande huu tu katika siku ya malipo. Na ameongea kuhusu vitendo tutakavyotenda. Hesabu hizi za vitendo vitakavyotenda vinaanzia wakati gani? Wakati utakapokuwa umeanza kufahamu ama tangia ulipozaliwa? Unajua mpaka sasa wengine wanasema watoto ni malaika, hawajui chochote. Je, hesabu hii inaanzia wakati gani? Pengine niulize swali hilo uweze kujua ili kusudi tuweze kufahamu, ili kwa sababu kuna wengine mpaka sasa nafikiria pengine bado mimi ni mdogo, sijahesabiwa. Lakini kuna kiwango ambacho wanadamu lazima aelewe hesabu inaanza wakati gani.
Kwanza asante mwenyekiti. Kwanza inatakiwa watu waelewe kwamba tangu kuzaliwa Tunazaliwa tukiwa wenye dhambi.
Naam. Aha. Naam.
Ndio maana baada ya mtoto kuzaliwa anaitwa kanisani kuombewa na kuwekwa wakfu.
Kuombewa.
Kwa sababu Ayubu amesema kusoma 25:4 tulizungumzia hata jana kwamba awezaje kuwa safi mwanadamu anazaliwa na nani?
Naam. Naam. Na mwanamke.
Na mwanamke. Kwa hiyo midhambi bado ipo.
Kweli.
Kwa hiyo tunazaliwa, hatuzaliwi tukiwa watakatifu. Hapana, baada ya dhambi sisi sote ni wakosefu. Ndio maana aya iliyotoa mchungaji ningependa pia kuna aya moja ya mshahara ningependa niisome hapa.
Naam.
Maana tunazungumzia kuhusu ujira ya siku ya malipo, lakini si mshahara mwingine kama wa dhuluma inavyoendelea hapa.
Naam. Ni kweli.
Inasema hivi: kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima milele katika Kristo Yesu.
Naam. Amen.
Kwa huu unaozungumziwa hapa kwenye ile andiko tunalozungumzia ni siku ya malipo.
Unajua umeongea jambo fulani, nataka tuliangalie vizuri ya kwamba kuna dhulma ambayo inaendelea.
Naam. Naam.
Na hapa ni siku ya malipo. Na sidhani ama pengine mawazo yangu au pengine mtazamaji anaweza kuwa na mawazo tofauti ya kwamba mtu atalipwa kile ambacho ameweza fanya. Je, kuna uwezekano ya kwamba mtu anaweza akadhulumiwa?
Mwenyekiti, swali lako zuri.
Unajua kwa sababu gani? Ni malipo, lakini hata siku hizi tunaweza fanya kazi bwana, jamaa akanipatia pesa kidogo, akanidhulumu, akanipatia hela kidogo sababu nimefanya kazi ujira. Je, makazi ambayo nimeweza kuzifanya nyingi zile ambazo nimefanya, alafu ifika siku ya mwisho niambie bwana, wewe kaka bwana kafanya kazi kidogo, lakini acha nikuongezee nyingi. Lakini au kazi kafanya kazi nyingi, japokuwa atapata nyingi, tumpunguzie huyu. Kuna dhulma kweli siku ya malipo?
Mwenyekiti, dhuluma ipo. Unajua ukiangalia katika Uislamu dhuluma ipo, katika Ukristo pia ipo.
Ehe.
Na dhuluma hii inaendelea. Kuna dhuluma aina nyingi. Kuna dhuluma za kudhulumu wajane, kuna dhuluma za kudhulumu watu kwenye kazi, au mjakazi wako uliyemwandika, au mahali popote unafanya kazi wanakufanyia kwa dhulumu kwa mlango wa nyuma.
Naam. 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 Naam.
Inakuwa ni siku ya malipo watalipi, watachuma sawa sawa. Ndio unaona Uislamu unafundisha ukisema kwamba wenye kudhulumu wanakula makaa ya moto kwenye matumbo yao. Kwa siku ya Kiyama watatapika.
Naam.
Kwa hiyo ndio unaona dhuluma pia wanaambiwa kwamba ni mbovu. Kwa hiyo ipo inaendelea, mwenyekiti. Na ningependa nisome pia aya moja maana kuhusu.
Iko inaendelea. Lakini turudi pole pole. Lakini hii siku ya Kiyama, siku ya Kiama, siku ya malipo tunasema mtalipwa kwa matendo uliyotenda.
Naam.
Wakati huo kutakuwa na dhulma mbele ya Mwenyezi Mungu ama Mwenyezi Mungu itakuwa ni fair kwake?
Labda nisome andiko moja.
Naam.
Iko hapa katika Zaburi.
Unajua pia mwanadamu apate kuelewa ya kwamba ikifika siku ya mwisho asije akasema Mwenyezi Mungu alimdhulumu. Sasa mimi bwana nilikuwa nikifanya kazi vizuri lakini hapa kanionea hapa.
Na Mwenyezi Mungu sidhani kama anaweza zuia.
Hawezi, hawezi bwana.
Hawezi.
Hawezi bwana. Naam.
Labda tusome aya moja. Tunavyojua Mungu hadhulumu. Katika Zaburi 98 aya 9 inasema, mbele za Bwana, kwa maana anakuja hukumu nchi, atahukumu ulimwengu kwa haki.
Naam.
Kwa hiyo nimetafuta neno haki.
Very good. Haki.
Kwa hukumu yake ni ya haki.
Naam.
Wala haina dhuluma, wala haina hongo. Kama vile umeona mahakamani pia kuna hongo. Unaweza kuwa umedhulumu lakini ukatokea mlango wa nyuma. Lakini kwa Mungu hiyo haipo.
Hakuna.
Asante.
Pengine mtazamaji anaweza jiuliza swali.
Asante sana. Naam. Naam.
Umesema mtu analipwa kulingana na vitendo vyake.
Naam.
Nitajuaje ya kwamba mimi ninavyotenda ninapanda kwa mwili?
Tenda,
Maana imesema katika mwili wake atavuna nini?
Atavuna alichopanda, ni kweli.
Uharibifu. Pengine ili ndugu mtazamaji aweze kufahamu ni namna gani anafaa aishi ili ajue ninapotenda hivi ninapanda kwa mwili na hivyo siku ya malipo nitavuna uharibifu.
Naam. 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 Naam.
Katika Wagalatia sura ya 5 aya 19 inasema hivi, ili mtazamaji ajue kama mojawapo ya hili linamwangukia ajue ya kwamba kapu lake ni lipi ambalo lina uharibifu.
Yes. Wewe ujue kapu lako ni huko. Naam. Naam.
Inasema hivi, basi matendo ya mwili ni dhahiri. Maana ndiko nimesema apandaye katika mwili atavuna uharibifu.
Atavuna uharibifu.
Apandaye, inasema hivi, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda.
Naam. Naam. Yaani hayo yote ni matendo ya ambayo mwanadamu atavuna.
Ya mwili atavuna uharibifu.
Hebu endelea.
Ulevi, ulafi,
Naam. Ulafi.
atakule kula kupindukia.
Kula zaidi. Yaani kula bala kuwa na huruma na mwingine, wewe unataka kufagilia tu.
Ulafi. Alafu nasema na mambo yanayofanana na hayo.
Naam. Naam.
Katika hayo nawaambia mapema kama nilivyowaambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Mambo. Naam. Kwa hivyo kama wewe katika kundi hilo umeanguka, basi na maana kwamba sahau safari ya kwenda mbinguni.
Kweli kabisa. Pengine ninaweza kurudi upande wa Mwalimu Onyango, pengine nimuulize tu hivi.
Naam. Naam.
Haya matendo, kujirekebisha, kujiweka tayari, ni kipindi gani? Maana napoangalia ni kwamba ninaweza kukaa tu nisielewe marekebisho ni yafanye lini, kabla wakati wa kiyama ama ni baada ya wakati ya kiyama.
Hujagusa marekebisho, tulia kidogo, tulia kidogo.
Hilo ndio nafikiria. Sawa sawa.
Pengine nimuulize mwalimu hapa, pengine upande wetu sisi tumeangalia katika Biblia tukaona kwamba katika Biblia kuna maswala ya kiama. Je, ndugu zetu Waislamu nao pia, je, kiama kipo ama hakuna kiama? Alafu ndo turudi sasa katika yale maswala mengine, maana maswala yako yako moto kweli siku ya leo. Hebu tuambie inakuwa namna gani?
Katika Uislamu kuna sura inaitwa, sura nzima inaitwa Suratul Kiyama.
Naam.
Yaani inazungumzia kuhusu matukio ya siku ya Kiyama. Na Waislamu wanaijua kama Yaumul Kiyama au siku ya Kiyama.
Naam.
Qur'ani sura 75 ndio sura Kiyama inasema kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 4 inasema na hapa kwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo kumbe tayari wanaamini Kiyama kipo na kuna siku hiyo pia inakuja.
Naam. Kipo. Inakuja.
Jambo zuri hilo. Tena na hapa kwa nafsi inayojilaumu kuwa mtafufuliwa na mtalipwa.
Naam.
Kwa hiyo wanajua kumbe pia wanajua kwamba kuna ufufuo na kuna malipo.
Naam.
Yale ilikuwa tunazungumzia na Mwalimu Gitea. Kumbe malipo yapo na pia ufufuo.
Naam.
Unajua malipo yanakuja kwa dhuluma yapo na yale mengine maasia na matendo mengine ya kuvuna vuna.
Utende mema utalipwa mema, mabaya ulipwe mabaya.
Kwa nini sisi tunaeneza hata kuila, inasema kuisawazisha ncha za vidole. Asante, nafikiri imeshaeleweka mwenyekiti.
Naam.
Kwa kiama kipo kulingana na Uislamu.
Kiama kipo, kinakuja na watalipwa.
Kinakuja na watalipwa. Naam.
Asante sana.
Naam.
Tunarudi kwako mtumishi wa Mungu.
Naam.
Unajua tunaongea kuhusu kiama, lakini mpaka sasa kuna wengi wana maswali wanajiuliza. Hiki kiama kitakuja lini? Maana hata wakati wa Yesu walimkalisha chini, ilibidi wamkalishe wanafunzi.
Asante.
Labda mwenyekiti nikukate kidogo.
Naam.
Kuna swali Mwalimu Gitea alikuwa ameniuliza ambalo tutalisahau. Kwamba hii maandalizi ya kiama, yani unafaa ujiandae wakati gani?
Aha.
Unajua kuna watu wanasema kiama ni yani baada ya kufa ndio unafanya maandalizi.
Aha.
Naomba tusome andiko moja katika Waibrania sura ya 9.
Hayo ni maandalizi. Hayo ni maandalizi.
Unajua utajiandaa lini?
Ehe.
Unanipata eh?
Naam.
Kwa sababu unajua kuna wengine wanakaa tu wanasema unakunywa mwenye kuvumilia mpaka mwisho ndio ataokoka. Kwa hiyo unakunywa chang'aa wakati unavumilia, ndio wanavyoelewa wao.
Aha. Hii bwana hatari sana hii.
Sasa ndio hivyo inasema katika sura ya 9 aya 27 inasema, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu.
Naam. Naam.
Kwa baada ya kufa ni hukumu inasubiri, maana yake ni kiama.
Kwa hivyo wakati wa kujipanga panga ni sasa.
Ni sasa. Ndio unaona kuna hata katika mazishi kuna watu wanaombewa toba za maombi ya kutakaswa, kwamba mtakaseni maiti ndiye aingie mbinguni kwa mlango wa nyuma.
Naam.
Na alikuwa mwizi tumjua, alikuwa mlevi au na mambo yake anafanya fanya, lakini anaombewa ile maombi ya toba ya mlango wa nyuma ambao si kweli kibiblia.
Aha. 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 Naam. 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 Ni kweli.
Kwa maandalizi, na hilo lengo la shetani. Unakumbuka katika bustani ukose kujiandaa.
Akucheleweshe ukose kujiandaa. Aha.
Unakumbuka lengo lake pale Eden, alimwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Mtakufa.
Kwa shauri lake ni kupinga kanuni ya Mungu ili usijiandae na kiama kinakuja.
Ni kweli. Ni kweli.
Asante mwenyekiti.
Asante sana mwalimu. Nirudi kwako mwalimu Vincent Giteya.
Yes.
Kitakuwa lini kiama? Maanake sasa unajua kimeanza kunitia wasiwasi.
Naam.
Maana kuna malipo. Na umesema paka wewe kula tunapenda kula, lakini kumbe kula pia ukijipaka vibaya unaweza tumbukia kwenye kapu la kukosa kuingia mbinguni.
Asante, asante kwa swali nzuri, maana umeliuliza.
Kitakuwa lini hichi kiama?
Tumeona kwamba maandalizi ni kabla hujalala mauti, kabla hujafariki.
Naam.
Maadamu uko hai ndio ubadilishe tabia zako.
Naam. Naam.
Sasa hiki kiama kitakuwa lini?
Naam.
Maana tukijua ni kitakuwa lini itanisaidia kwa maandalizi.
Aha.
Mathayo 24:36.
Bwana fadhali pia mimi nijue, mpenzi mtazamaji, nikijua kitakuwa lini hichi kiama na mimi nijitayarishe, kwa maana sipendi na mimi nikose kuingia katika ufalme wa mbinguni. Mathayo 24.
36 inasema hivi: walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ijuae, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake.
Aha. Naam. Naam.
Ina maana ni siri ya Mwenyezi Mungu.
Sasa Kwa hivyo watakuniambia hii inabaki siri.
Hii ni siri, na ndiyo maana panahitaji maandalizi.
Yaani mpaka yani hakuna ajuae, mpenzi mtazamaji, kuhusu siku ya kiyama, ni siri. Sasa tufanyeje? Maana tutaka tujue sisi.
Na ndiyo maana unaona asubuhi inaweza amka. Kuna vitu vitatu ambavyo nimegundua kwa mwanadamu.
Naam. Naam.
Siku ya kwanza, siri ya kwanza, ujue utakufa lini.
Naam.
Jambo la pili, ujue utafia lini, utafia wapi. Jambo la tatu, ujue ni nini kitakachokuua.
Naam.
Unaweza nyanyuka asubuhi kitandani uamue uende, kumbe ndiyo kifo kinakuandama.
Na kuna wengine hata anaweza keti akala akashiba vizuri na akasema acha nipumzike, na ndio amefunga safari na sima iko ndani ya tumbo.
Aha. Naam. Mhm. Aha. Naam.
Naam.
Kwa hivyo siri ni ya Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hivyo habari ya kiama, habari ya kiama, habari ya siku ya malipo, hiyo ni siri ya Mwenyezi Mungu. Hivyo ni kujiandaa vile ambavyo uko haisai, sio kesho, sio dakika zijazo, maana ujue yaliyo mbele.
Naam. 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 Ni kweli. Pengine niulize Mwalimu Onyango.
Naam.
Wajua wanafunzi wa Yesu walimsonga Yesu sana, wakambana pale, wakamwambia tafadhali, iliyobaki make tunavyoona kuko mbele hakuna mwelekeo. Na akasema hapa lazima utuambie. Kwa nini Yesu hakutaka kuwaambia kuwafungulia unaga ubaga? Kwani angewaambia ni tarehe 12 ya mwezi wa 12 ama tarehe 25 ya mwezi wa 12 basi itakuwa ni kiama. Kungekuwa na shida gani hapo?
Watu wangeendelea kubugia mivinyo, kufanya anasa zao kama kawaida, maana jioni mpaka Disemba tarehe 20 hapo katikati mambo yangeendelea maasia tu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ingekuwa ni tatizo kubwa. Ndio maana mwenyekiti, hata katika Uislamu Qur'ani pia na maneno sawa kama hayo.
Naam. Ehe.
Maana wanafundishwa kwamba pia kiama hawajui ni lini.
Ehe.
Kwa hiyo maandalizi ni sasa.
Ni sasa.
Kama nilivyosema jana, wokovu ni sasa.
Ehe.
Qur'ani sura ya 7 aya nambari 187 inasema, wanakuuliza juu ya hiyo siku ya Kiama, yaani kiama, kutokea kwake kutakuwa lini?
Naam. Naam.
Sema, elimu yake ama kuja kwake iko kwa Mwenyezi Mungu tu, hakuna wa kuidhihirisha wakati wake ila ni yeye Mwenyezi Mungu
Naam. Kwa hivyo hata Kurani pia inakubaliana na Biblia ya kwamba hakuna aliye na uwezo wa kujua siku ya Kiama.
kabisa kabisa. Ni siri ya Mungu, ni mambo ya ghaibu, yani siri imefichwa, huwezi kujua.
Ni siri ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo ni siri.
Kwa hivyo kama ni siri, lazima tuweze kutafanya utafiti.
Naam.
Na lazima Mwenyezi Mungu hawezi kuwaacha wanadamu bila kuwapa ishara, yaani bila kuwapa alama ya kwamba mtakapoona hii mkae mkijua kwamba kiama kinakaribia. Je, kuna mahali Mwenyezi Mungu aliweza kuweka ishara ama alama ili kusudi tukienda tuangalie? Unajua hata katika barabara zetu tunapokwenda kuna alama barabarani, kuna matuta, kuna milima, kuna miteremko, kuna daraja mbele. Je, kuna alama yoyote Mungu ametuwekea?
Ndio ipo, ila nilikuwa najiuliza swali ulipokuwa tunaongea kuhusu siri, kwa nini Mwenyezi Mungu ameweka kwa siri?
Naam. Naam. Ehe.
Kwa nini hakuiacha tutujue ni tarehe fulani? Wanadamu hawangelimpenda Mwenyezi Mungu kwa kujitolea, bali wangekuwa wanasubiri Mungu anachotaka.
Naam. Naam.
Sisi wanadamu tuwe na tabia ya kuishi kwa upendo bila kulazimishwa na bila uoga. Kwa hivyo napenda kila siku tuwe na matendo mema.
Unamaanisha tuishi maisha halisia, si maisha ya kujitelekeza, yani maisha ya kupretend.
Naam. Yes. Naam. Aha. Aha.
Baada tunajua kwamba kiama kinakuja sasa, mimi nimekuwa mtakatifu. Kama vile tunakaa kuanzia Jumatatu mpaka ikifika siku ya Ijumaa, basi ikifika siku ya Jumamosi mimi nimekuwa mtakatifu.
Kweli kabisa.
Mwingine ikifika siku ya Jumapili ndio ni mtakatifu, mwingine ikifika Ijumaa ni mtakatifu.
Mhm.
Mwenyezi Mungu anataka tuwe watakatifu siku zote katika hali ya kujiandaa.
Naam. Ni kweli, kama vile mtoto mwachie kazi nyumbani.
Naam.
Mwambie mama, mwambie mtoto naomba uoshe vyombo.
Naam.
Kisha mama wanaposikia gari ndio hiyo, mama anakuja, ndio mtoto anaanza kuosha vyombo. Hiyo ni kumaanisha si mtiifu.
Wanikumbusha zamani zile ilikuwa mzee akitoka tu nyumbani tumefuata shughuli zetu, lakini kigonga saa 12 jioni tukisikia mgurumo unakuja, ndugu yangu, tumeanza mbio.
Naam.
Ile bafu ni chumba kidogo, lakini tutafinyana sote mlangoni, maana atakikuja kupatikana kwamba hajajiandaa, ameoga kujitayarisha, mzee akifika tufanye homework, tunakula kibano kizima. Kumbe lazima tufanye maandalizi, tusingoje siku ya mwisho.
Asante, umeniuliza swali chairman, ambalo naomba niweze kusomewa na Mwalimu Onyango kuhusu alama ya siku ya Kiyama.
Naam. Nimeuliza swali. Naam.
Katika sura ya 24 Mathayo aya 30 tunaona aliye alama ambayo ni ya siku hiyo ya siri, ambaye pengine tunaweza kutambulishwa na kitabu cha Mathayo 24:30.
Manake Biblia ndio inasema Mathayo 24:30.
Yes.
Asante sana.
Ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi.
Naam. Naam.
Asante. Kumbe tunapoangazia hili tunaangazia ujio wa Yesu.
Unajua umetuambia ni ishara. Na ishara, kumbe Mungu ametuwekea ishara. Sasa macho yote yanaangalia katika ishara. Wanasema ishara ni mwana wa Adamu. Ishara ni mwana wa Adamu. Kumbe ishara ni ujio wa Yesu Kristo.
Naam.
Na lazima watu wajiandae. Mpenzi mtazamaji, unajua kama kuna kitu ambacho tunakiangalia sana katika macho yetu haswa na mienendo yetu ni kiama. Na kiama kitakapokuja ni siku ya malipo, ni siku ambayo mwanadamu atalipwa kwa kile anachovuna. Ima umetenda jema au umetenda baya. Na tumesoma kwamba katika Biblia ishara ni Yesu Kristo. Ndugu, je, katika Qur'an kuna ishara?
Naam. Mwenyekiti, zipo.
Naam.
Na mmenikumbusha kitu kwamba hata shuleni ni lazima wanafunzi waende kwa sababu kujiandaa kwa maandalizi ya mtihani unaokuja.
Kweli.
Kwa sababu usipojiandaa utapata zero na ukipata sifuri upiti.
Kweli.
Kweli. Kweli kabisa.
Katika Qur'ani mwenyekiti, pia vile vile kuna alama ipo.
Naam.
Na hii alama ni muhimu sana.
Naam.
Kwa kile mwenye masikio ambaye anataka kusikia maneno ya kitabu hiki, basi hata angezingatia aweze kupona. Acha tuone inasemaje. Sura 43 61 inasema, hii hapa nimeipata, inasema na kwa kweli, yani haina shaka, yeye Nabii Isa ama Yesu ni alama ya kiyama, kuwa kinaanza kukaribia, msikifanyie shaka, nifuate.
Naam. Naam. Na kwa kweli, Naam. Naam.
Hii ndio njia iliyonyooka
Yaani sasa umenisaidia. Tumesoma kitabu cha Mathayo kama sijakosea. Ikasema kwamba ishara ambayo Mungu ameweka ni Yesu Kristo. Na Qur'ani nayo inasema kama kuna ishara ama alama ambayo Mungu ameweka ni Yesu Kristo.
kabisa.
Mpenzi mtazamaji, usiende mbali, maana tumegundua ya kwamba ishara ni Yesu Kristo, alama ni Yesu Kristo. Kiama kinakuja. Je, utakuwa upande gani? Jipange mapema, maana tunaenda mapumzikoni, na tutakaporudi Chimba Chimbua itakufunulia mambo mazito. Usiende mbali.
Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Japo wewe ni